Nikamwambia kwamba bofu sitakutrairi kwa ahadi ambayo tumeahidiana au kwa kitu ambacho tumeongea mimi na wewe. Nikiresire kufanya kile kitu, nimekuwa mwaminifu kwake. Amena. Nikakuwa mwaminifu kwa Dapendo, nikamwambia nitakukeresha leo. Nikimkeresha nakuwa mwaminifu kwake, sikumdanganya. Si ndivyo dada? Jina ndio inaonekana nipotea. Dada nani? JC. Da JC nani nikamwambia nitakuplanti.
Nitakuoa.
Nikatimiza, nitakuwa mwaminifu kwake. Da Grace nikamwambia eti da Grace siofu. Nakuletea kabuchungu nisongee bugali. Nikimpelekea kabuchungu nitakuwa mwaminifu kwake. Amena. Uaminifu ni kutokwenda kinyume na yale ambayo mumeahidiana na mtu fulani, ukakuwa mwaminifu kwake. Amen. Tunaona uaminifu siku hizi vijana wengi si uaminifu. Vijana wengi siku hizi si waaminifu. Amen. Nikitaka kusema kwamba uko na mtraire Mungu kwa vitu mbalimbali au unatraire mwenzako kwa vitu mbalimbali. Nikisema kwamba inawezekana uko na fiancé ambao uko naye ushamtraire ya mingi sana mpaka fiancé anaikala yako nalia aliniacha. Amen. Mpaka na Mungu uko na mtraire. Mkazi ya Mungu ufanye kazi ya Mungu ipasavyo, uko na mtraire Mungu. Utafanya nini juu usimtraire Mungu? Amen. Tusome katika kitabu cha Mwanzo. Msomaji wetu leo utasoma vya mrefu. Wewe jitayarishe tu. Utasoma vya mrefu sana. Mwanzo sura 39. Mwanzo 39 mstari wa 7. Mstari wa 7. Unajua sistemu ambayo utasoma hapo, utakuwa unasoma kidogo. Nakwambia simama kwanza. Unashuka juu una refresh ile mzuri ya kusoma. Utakuwa na kustop stop ili tufanye bien. Sawa, karibu msomaji wetu kitabu cha Mwanzo sura yake ya 39 mstari wa 7 utaishia 16 ndio utaishia.
Mwanzo sura yake ya 39 mstari wake wa 7, neno la Mungu linasema hivi: Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu,
Hatari hiyo. Eti ikawa baada ya mambo yale, kisha mke wa bwana wake, yani wa patro yake ya Yusufu, akamtamani Yusufu. Akafanyaje? Shuka.
akamwambia, lala nami.
Eti alale naye, azini naye yani. Ndio ule bayu ya patro yuko dangerous sana. Shuka baba, shuka.
8 nasema, lakini akakataa.
Lakini Yusufu alifanya nini?
Akakataa.
Yusufu akakataa, akasema hapana, sitafanya ile tendo.
Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitiwa mkononi mwangu.
Eti vile vyote vya mule mlupango yake vyote alipataka Yusufu ndio tajiri vitu vyote, yani na mke wake akiwemo, utawajiri vyote. Sasa kisha akasema shuka.
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe,
Unasikia alimwambia eti alimpatia vitu vyote ujere. Nitagusa vile vitu vyote, lakini mwenye sitagusa ni wewe mama, mama wewe sitakugusa. Wewe sikupewa ruhusa kukugusa wewe. Kwa nini mtrae patro yangu? Shuka baba.
kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkosee Mungu?
Unasikia kisi Yusufu alisema eti akifanya ile ubaya atakuwa anamkosea Mungu. Kumbuka na wewe labda unaweza kufanya mabaya utakuwa umemkosea Mungu. Inawezekana uko unapatana na mtu fulani garçon, Fie uko na patano na mtu kisha ukashindwa kurealize ile patano yenu, mwisho wa siku itakuwaje? Shuka baba, usichoke. Teremka.
Tunashuka 10 inasema, akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye.
Shuka tu.
11 inasema, ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake,
Sikia sasa. Eti Yusufu ikakuwa siku moja Yusufu sasa anaingia mnyumba anataka fanya kazi za ndani, kisha wakafanya
wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani.
eti akukuaga mtu mule ndani, hata wale wafanyakazi inawezekana walikuwa kama nje ya lupango, kama walikuwa mule mlupango. Sasa yeye yuko ndani anataka fanya kazi za ndani. Yaani pale kote, yani kulikuwa kosa vile kwa insecurity. Hakuna watu. Okaza ni parati. Shuka.
Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema,
Akamwambia
lala nami.
sikia sasa. Eti hiyo siku kuaga watu, hiyo siku kuaga watu, akamkamata kunguo eti leo il faut tupase mimi na wewe. Kijana wa leo. Kijana wa leo, ujiulize kwanza wengi kwa mimi hiyo kazi ni rate. Hiyo kazi ni rate kweli. Ya Mungu, hiyo kazi ni rate wewe. Sio kwa kweli wa sio kwa kweli. Ungerate hiyo kazi hiyo. Kijana wa leo, hiyo kazi ni rate wewe. Tena mke wa patro wako. Hiyo kazi unaweza kairate. Akasema kisha akamwambia
Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje.
eti Yusufu kisa nambana kwa sababu kuna masababu yalisababisha yeye Yusufu akimbie. Tutaiona hapo chini. Kisha akafanya
Ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje,
akafanya
akawaita watu wa nyumbani mwake akasema nao.
Sikia sasa, wakati Yusufu anakatala asiende kinyume na mapenzi ya Mungu. Yusufu alikuwa angali jeune, hakukuwa mzee Yusufu. Yusufu hakukuwa mzee, alikuwa iko jeune. Alikuwa iko jeune, jeune, jeune. Akakatala kufanya vile vitu. Kisha ule mwanamke sasa kwa kuona sasa Yusufu ashakataa, anataka azushe sasa vitu. Hapa mama ni babaya, hapa mama hapa. Tuko naishi na wewe lakini wewe attention kabisa. Shuka baba, shuka.